Pokea upako wa kupoza wagonjwa. Pokea upako wa kutoa pepo. Hiyo ndiyo kazi ya watumwa wa Yesu. Kazi ya watumwa wa shetani ni kunywa pombe, kufanya zinaa, kutukana, kuiba na kufanya matukio mengine yoyote mabaya. Lakini kazi ya watumwa wa Kristo ni kuhubiri habari njema, ni kutoa pepo, ni kuponya wagonjwa, ni kufufua wafu, ni kutoa pepo. Pokea nguvu ya kutoa pepo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutoa pepo kwa jina la Yesu. Haiwezekani unasema wewe ni mtumwa wa Kristo wakati hata pepo la mafua linakushinda. Mtumwa wa Kristo wa aina gani ambaye hawezi kutoa pepo? Kumbe tunavyoenenda tunatoa pepo huku tunaendelea na safari. Tunahubiri injili huku tunaendelea na safari. Tunapoza wagonjwa huku tunaendelea na safari. Tunafufua wafu huku tunaendelea na safari. Haleluya. Hivi kuna mtu anatamani nguvu kweli hata ya kutoa pepo hapa? Mbona siwaoni vizuri? Kama kuna mtu anasema mchungaji mimi nakuelewa vizuri, asimame apige kelele aseme amen. Sema amen, haleluya. Kama sisi ni watumwa wa Kristo, maana tutayafanya mapenzi ya Bwana wetu. Na mapenzi ya Bwana wetu ni yapi? Ni kuhubiri habari njema, wengine waokolewe. Ni kutoa pepo, ni kupoza wagonjwa. Na hii sio kazi ya mchungaji, ni kazi ya watumwa wa Kristo. Nani ni mtumwa wa Kristo hapa? Sasa kama wewe ni mtumwa wa Kristo tayari hiyo nguvu unayo, ila hujui. Unajua juzi niliota ndoto ya ajabu sana. Nikasema lazima nijiombee. Inawezekana Mungu ananishangaa. Niondolee hivi viti. Unajua niliotaje? Niliota niko barabarani. Niko na Subaru. Subaru? Alafu ni ile Subaru XT ambayo wepesi wake, yani ukikanyaga umeshafika 150, 180. Halafu natembea kama niko na Vitz. Naona magari yananipita, halafu watu wananishangaa. Wananishangaa wanasema, hivi huyu mtu mbona yuko na Subaru? Anaenda mwendo gani? Mungu ameweka vitu vya thamani ndani yako, lakini unaenda kama mtu asiye na vitu vya thamani. Saa hii macho yako yafunguliwe. Nasema macho yako yafunguliwe ili uone uwezo ambao Bwana amewekeza ndani yako. Sasa tuna kazi ya kujilinda na dhambi, dhambi ya kuto kutenda tulioagizwa. Yaani tayari Bwana ameshakuagiza hubiri, ukihubiri watu watakuelewa. Ponya wagonjwa, ukiweka mkono juu ya mgonjwa atafunguliwa. Fufua, usiogope mtu amekufa, usiogope kusema amka.